Maana ya maadili ni nini? Mbona kwenye kichwa changu yani sielewi maana yake ni nini? Yani sielewi.
Unashangaza. Ina maana hujui neno maadili?
Kusema ukweli sijui, maana yake sijui. Sielewi, ndiyo maana nimebaki na maswali.
Okay, pole sana. Matatizo ya kukaa vijijini.
Kwema ndugu yangu, naona leo uko kwenye muonekano tofauti kabisa.
Kabisa, yani wewe nadhani maadili ni nini? Maadili mema yanaanzia kwenye mavazi. Nimeamua kubadilika kuendana na tabia ya nchi.
Aha, kwa kweli umeshaamua kubadilika naona.
Nimeamua kubadilika. Wakati mwingine mtu anatakiwa kutoka katika muonekano fulani na kwenda katika muonekano mwingine.
Unamaanisha kwenye watu wengi ndio najifunza vitu vingi?
Naam, uko sahihi kabisa. Kwenye watu wengi ni shule, bila kwenda hata darasani. Wahenga walishasema mjini shule.
Inabidi nibadili mazingira, ninapitwa na vitu vingi sana.
Lakini mjini kuna maadili mazuri na mabaya. Ni wewe tu kuwa makini.
Elewa vyema ndugu yangu, pale wazazi wanapotuonya wako sahihi kabisa, kwa sababu tubadilika tabia mbaya kuwa na tabia njema.
Haswa inabidi tuwe watoto watii, tuheshimu wakubwa zetu na kadhalika. Hayo ndio maadili mema.
Sawa kabisa ndugu yangu, nimeshakuelewa kwa sababu haya yote ni maisha. Tutakuwa tubadilika, si wenyewe tunazidi kukua na tunakumbana na vitu vingi zaidi.
Sawa, kuhusu hilo halina shida, tutajifunza mengi zaidi.
Haina shida ndugu yangu.
Haya haya, poa.
Eh, ndio hivyo, tutaonana.
Haya haya.
Mambo vipi rafiki yangu, nyumbani kwema?
Salama, kwema huko?
Wazima wote tunashukuru.
Jambo jema kusikia hivyo.
Nimekuja kupitia tuende kwenye mazoezi.
Hakuna shida, ngoja nikachukue zana za mazoezi.
Tunaelekea uwanjani ama wapi?
Tunabadilisha mazingira.
Nyingi.
Ah, salama za toka siku ile.
Salama, sisi tuko fresh.
Eh, niambie.
Salama, sisi tupo.
Sawa.
Nawaza hapa, yani nimekosa binti mwenye maadili kabisa. Si nilikuwa nataka nilikwambia siku ile nataka nioe jamani.
Ah, unakosaje? Mabinti wenye maadili mbona wako wengi?
Wengi, lakini sasa nimekosa kabisa binti mwenye kumweka ndani kabisa mwenye maadili. Sasa wengi wao huwezi ukajua zaidi.
Ah, mimi nahisi wewe umeenda haraka tu. Mabinti wako wazuri tu wenye maadili mema kabisa na wana heshima zao.
Oya, vipi wote?
Sasa baba,
Ah, salama vipi?
Kwema.
Kwema vipi?
mambo fresh, habari?
Eh, salama aisee.
Tupo.
Tupo kwa hapa.
Ah, nasikia mnaongelea habari za mabinti.
Eh, karibu tukae hapo tuzungumze vizuri.
Eh bwana.
Sawa sawa.
Eh,
Nataka nioe sasa bwana, nimekosa binti mwenye maadili mazuri kabisa wa kuweka ndani yani.
Ah, binti mwenye maadili.
Eh.
Mbona binti yupo? Yupo sehemu yani ana maadili mazuri kabisa.
Unajua tena wapo wengi lakini tabia zao sio nzuri vile.
Ah, yule yupo ana tabia nzuri, ana maadili mazuri, amewashinda wenzake kabisa.
Kwa hiyo uko vizuri kabisa kwenye imani, dini, nini, imekamilika.
Yuko vizuri. Ni wewe tu kama utanii.
Mimi sitanii.
hata mimi mwenyewe namwambia ameenda haraka. Mbona mabinti wenye maadili wako wengi sana? Nahisi huyo jamaa alienda kwa kukurupuka tu.
Sawa kweli sawa.
Mabinti wako wengi sana. Eh.
Unaweza kuta mabinti wengi sawa barabarani, lakini mwenye maadili yani ni moja tu, akipatikana wa kuweka ndani basi ni sawa.
2, 3, 4. Tubadilishe zoezi.
Naona.
Choka bwana.
Piga babu tano, piga tano babu.
Choka.
Piga tano tu.
Pigaje sasa?
Piga ya hivi ya kulala mwanangu.
Nimechoka bwana.
Sasa mwanangu nilikuwa naniambia mazoezi ndio hivyo mazoezi mwanangu.
Nimechoka babu.
Basi tuishie hapo tu basi.
Tuishie hapo.
Hapo basi. Rusha.
Utaendelea kesho.
Rusha basi.
Wewe kama utaendelea endelea.
Haya basi.
Alafu kwenye mazoezi mimi sitaki ubishi bwana.
Tuishie hapo basi.
Haya.
Rafiki yangu, nyumbani kwema?
Salama, kwema huko?
Wazima wote tunashukuru.
Jambo jema kusikia hivyo.
Nimekuja kupitia tuende kwenye mazoezi.
Hakuna shida, ngoja nikachukue zana za mazoezi.
Tunaelekea uwanjani ama wapi?
Tunabadilisha mazingira.